Unatazama Rada Online TV Zanzibar.
Mkuu wa wilaya ya Muheza Mheshimiwa Zainab Abdalla Issa ameikabidhi jumuiya ya UVCCM mkoa wa Kaskazini Pemba vifaa mbalimbali vya ujenzi zikiwemo saruji mifuko 250 na nondo tani moja. Zaidi ya shilingi milioni 14,350,000 zilitumika katika ununuzi wa vifaa pamoja na shilingi milioni 5 taslim kwa ajili ya kuanza mradi wa ujenzi wa kitega uchumi wa jumuiya hiyo. Mheshimiwa Zainab amesema ataendelea kuiunga mkono jumuiya ya UVCCM ili kufikia malengo mazuri kwa chama hicho. Matamshi hayo yamejiri baada ya kuzungumza na wajumbe wa Baraza Kuu Taifa huko katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi wilaya ya Wete Pemba.
Lakini nataka niwaahidi vijana wa Pemba, wa Zanzibar kwamba mimi Zainab Abdalla Issa nitakuwa na deni kubwa kama nitaondoka duniani bila kuweka alama kwa ndugu zangu vijana. Mwenyezi Mungu atakaponijalia, aidha mimi mwenyewe au kupitia watu wanaoniamini, sitaacha kuweka mchango wangu kwa umoja wa vijana, lakini kwa vijana wa Zanzibar.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Zainab ameitumia fursa hiyo kuwakabidhi wajumbe hao simu 25 aina ya Infinix sambamba na kuwataka vijana kuzitumia simu hizo katika kampeni za kidijitali ili kuongeza mapato ya kiuchumi, ambapo pia kiongozi huyo amewapatia shilingi 100,000 kwa kila mjumbe kwa ajili ya ununuzi wa vocha wa simu hizo.
Na waombeni sana hizi simu mkazitumie kwa namna mbili: kampeni ya kidigitali, lakini pia ziwe chanzo cha nyinyi wenyewe pia kujitengenezea mapato, kwa sababu sasa hivi watu wanafanya biashara mtandaoni, na naamini semina ile mmeiva ndugu zangu, hamtaniangusha.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu CCM Taifa ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Gando Mheshimiwa Salim Musa Omar pamoja na mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kaskazini Pemba ndugu Hashir Ali Said kwa upande wao wamesema.
Kiti na katibu na wajumbe, taizi, rangi, TV, meza zote tutashirikiana kwa pamoja, aidha kutoka katika mifuko yetu au kutafuta wahisani na wadau wengine. Na natamani sana ajenda nitakapotamkiwa tena na kugombea tena, ajenda ya kuomba mashirikiano kwa umoja wa vijana wa mkoa, basi nitatamani discussion hii isifanyike tena katika ukumbi huu, ifanyike katika ukumbi huu.
Kumbuka katika hotuba yako ulituambia tufanye mkutano mkuu wa mkoa kwa maana ili ile elimu tuliyoipata na wenzetu nao wakaipata. Nikuhakikishie baada tu ya kurudi mkutano mkuu wa taifa tutarudi kuratibu jambo hilo, na naamini ninalo jeshi ambalo halishindwi mapambano, ambao ni wajumbe wangu wa kamati tekelezaji ya mkoa, lakini ninalo jeshi la baraza kuu la mkoa hili unaloliona. Kwa hiyo hakuna.
Mheshimiwa DC, asante kwa hichi unachotubariki, unachotukusudia, tutakitumia ipasavyo kama malengo ambayo umeyapanga kuenda nayo, basi na sisi tutakitumia. Hawa wapinzani tutaoneshana kwenye mitandao sasa.
Nikiripoti langu jina ni mimi Mohamed Othman wa Rada Online TV.